And gentlemen, put your hands together for
Chekatu, chekatu.
And kwenye stage this time, ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, give it up for Nox. Hey!
Poa. Ndipo tulia utafikiri maskini hivi. Maskini, ukiwa maskini na ukashindwa kujitambua kwamba wewe ni maskini, kuna watu watakuonyesha kwa vitendo kwamba wewe mjinga hela huna. Na wote mnafahamu umaskini ni kama komwe. Haujifichi. Utakaza lakini wana tutajua huyu maskini tu. Kwenye umaskini ukiwa msibani, matajiri wakifiwa wanapiga story fulani fresh kwamba oya, huyu ndugu yetu tumehangaika naye sana, hospitali kubwa tumeenda naye mpaka India hadi alipofariki. Lakini kwenye msiba wa maskini ni kwamba marehemu ndio anakuwa amewahangaisha watu walio hai. Kwamba huyu mjinga ametusumbua sana. Kwanza alikuwa anachambua vyakula. Tunapika ugali anasema anataka mahindi ya kuchoma. Tutatoa wapi wakati tumesaga yote? Na hata mkikaa story za matajiri ni kwamba matajiri huwa wana story fulani nzuri msibani. Lakini kama mmejishtukia maskini huwa msibani hawapokelewi. Yaani uweze kutumia mtu bwana kampokee mjomba anatoka huko. Yaani unaweza kutoka zako Mbeya umekuja Dar utaletwa na simu tu. Katisha hapo Ubungo, panda magari ya mwendo kasi. Oya anko, nimefika msibani, nimelia sikuoni. Umeingia msiba wa watu, umepoteza nguvu tu. Si tuko juu huku. Panda hicho kimlima tunalilia kwa huku. Na hata ukifika msibani salamu zao ni ndogo tu. Ujambo hapo. Store unaonyeshwa mizigo yako, kuku zile kaweke kule. Haupokewi na mtu. Na umetoka mkoani unafika hapo unasikia kuna wale wajomba zako wa Oysterbay wanakuja na gari, wewe ndio uende ukawapokee sasa. Oya, hamna kitu kinakera kama umefika stendi pale, unakuta wale waliokuja na gari wameenea kwenye lile gari, wewe kwa kukaa hamna. Si mjomba kimbiaga tutakuwa tunakufuata. Ni huku. Ni huku. Ongeza spidi, hii gari inakimbia sana. Unazidi kuunga. Na wale watu wa msibani ni kwamba watoto wakishua msibani huwa mnajuaga mkizimia. Kuna namna fulani tunawatoa viatu, tunawapepelea. Sasa jichanganye mtoto wa maskini zimia msibani. Mwagieni maji huyu. Kwanza najiendekeza huu ugonjwa kijijini hamna wa kuzimia. Unapigwa maji fulani, fahamu zinakuja, sikia tuanzishie nyimbo ya msibani. Solomoni so. Unakiwasha hapo hapo. Hakuna kusubiri. Mimi siku moja nashukuru uumbaji wa Mungu hujaruhusu wanyama wawe wanaongea. Laiti wanyama wangekuwa wanaongea, unatoka huko tu mapenzi yamekuvuruga, umekunywa sumu. Unafika kwenu mama unasikia, oya, mkamulieni maziwa. Asije akafa ng'ombe, unaona, oya, mnikamue mimi ndo niliyemwacha. Mbona bebi wake ana maziwa na mjamkamua? Na hata ng'ombe zingekuwa zina upole kwa sababu wanawake ni wakarimu. Najua ukiongea muda mrefu wanawake wanakuelewa. Ng'ombe nao tungekuwa tunaongea nao muda mrefu inaelewa. Mimi nimeelewa, tatizo nimeolewa. Mume wangu yuko zizi hilo la mbele hapo. Hebu ongee nao kama atawaelewa. Mwamba anakaza tu, mapenzi ndio vitu vya kunywa sumu. Mbona mimi huyu amewahi kunichiti mpaka leo sijawahi kumwacha? Na ningemwacha mngekamua wapi maziwa? Huyo afe tu. Kama atoboe asitoboe. Na tungekuwa vile vile wanyama wangekuwa wanaongea, nilikuwa namuonea huruma mdudu mmoja anaitwa nzi. Nzi huwa atoboi siku 7, yaani anakuwa amekufa. Kwa hiyo nzi ingekuwa inatoa ushauri kwamba oya Ima, tulia kwenye ndoa, mimi mwenzio na siku 5 toka nimuoe mamako. Na tunaenda kufa pamoja siku ya 7. Nitafariki nikiwa kwenye ndoa. Nyie mnaosumbua sumbua majibu, mtu akikupenda, oh nitakupa kijibu, oh nisije nikafa single, kwa nipende mwingine. Yaani maisha ya nzi yako spidi sana. Na waoneaga huruma nzi wakifika siku ya 7. Kwamba unakuta mwamba mlikuwa mnachanga changa hela pale mtaani kwa ajili ya vikoba, amenyoa pombe. Sijajua siku zake zimeisha. Alafu anatulia. Oya msimsemeshe, ana masaa 3 huyu mbwa. Atakata moto sasa hivi. Kwa hiyo mnataka mdai hela zenu, na mwanangu, mkatafuta kesi tu huyu mwanangu ana saizi amebaki masaa 2 toka afike hapo. Mwamba unakaza. Thank you, my name is Noxian.
You ready? And now, kwenye stage, Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, give it up for Kago 360.
Huu nani tena? Halo kamati ya shughuli. Najua mimi ndo MC katika shughuli ya mjumbe, nakuja. Nakuja. Hata advance yenyewe hajanipa. Jamani kwema? Toto akawe na ule. Nashukuru sana. Hivi ushawahi kupigwa na jua la Kariakoo mpaka automatic ukajikuta uko pharmacy unakula AC? Uumwi wala uuguzi. Unajua pale tunakulaga AC pale unaisikilizia hivi. Afu ghafla unakaribishwa kwa kustukiza. Karibu. Asante, asante, asante. Tukuhudumie nini? Unaanza kuangalia juu kule kwenye nani, kwenye madawa kule. Unaangalia sehemu ambayo iko wazi. Dawa misuli haipo, inakaga pale. Unaondoka hivi, dawa za misuli hizi huku chini. Sasa ukanizamilia kuniumbua nini? Kuna mapasta wa ukweli wa mastendi hawa. Kuna wengine sawa wanahubiri neno la Mungu vizuri, ila kuna wengine wa mchongo. Wa mchongo ndo nazungumzia mimi. Kuna kwa na yule pastor afu na mwenzake analinda speaker. Unaona wale wa mchongo wale wanakuwa na kichanja kabisa hapa. Wanapiga maombi, piga maombi kuangalia mule bila. Ngoma ngumu, labda amejisahau. Piga maombi mpaka kunena kwa lugha kuangalia ngoma ngumu. Ngoja tukusanye tu kijiwe leo kimekuwa kigumu. Anarudi kwa mwenzake yule mlinda speaker. Oya mwanangu, leo kimazingira wamegoma. Nyanyua speaker tu amestendi. Sawa, ila unaongea hujazima mic unasikika. Vitu hivi sio mchezo jamani, sio mchezo. Na kuna matrafiki ya vyombo vya moto wa magari haya manini. Sasa nikawaza nikasema na sisi watembea kwa miguu tungekuwa na matrafiki wetu sisi. Yaani wanakagua hujachana nywele, mwendo mchafu, hujapaka mafuta. Tungekuwa tunasikilizana nao, mwanangu ile njia usipite. Pita pale uandikiwe. Sasa unajizuka hivi unatembea zao kiuni, ghafla umeona traffic umebadilisha mwendo wa kipasta. Baba njoo, nimekuona, njoo. Njoo tu baba. Ulivyoniona umebadilisha mwondoko, kaa pale. Kwanza buti lako sijalipenda. Hajachana nywele wewe. Mwandikie. Ingekuwa hatari. Wanaume? Wanaume? Unajua wanaume sometimes tunadamka asubuhi, unasema huyu jamaa ana kazi. Kumbe anawahi vichwa vya habari vya magazeti. Na pale tunasimamaga pale kama tunataka kuondoka, tunasimamaga bavu bavu pale. Yaani kama hatutaki hivi, yani muda wote mimi nachomoka hapa, kumbe ndio umefika. Alafu ile meza nani ya nini ya magazeti mkoga na mipira pale. Simama bavu bavu hivi, unasema Mayele, Mayele atetema kisha mara imekuziba mpira unainuka hivi. Unaona mpira ukutosha unataka kuubinjua hivi. Mwenye tutoe ile hamna Mayele. Mayele nini ununua gazeti? Hakuna kitu kinatia morali sana kwenye daladala umetoka zako nyuma hivi. Unapalanganywa watu yani. Unashuka nashuka una haraka unatoka unatoka. Afu unaenda pale mlangoni pale, unataka kutoka unatoka na njemba na kula karanga. Oh, tulia basi, mimi nashuka hapo hapo. Thank you.
Ladies and gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu,